Okay, bana, leo imekuwa ni siku nzuri sana, siku kubwa sana. Tupo kwa mama Chamwino, wilaya ya Chamwino, na leo ni mambo makubwa sana ambayo yamefanyika. By the way, leo ilikuwa ni siku pia ya kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa miaka miwili, amepiga mwingi sana. Niko na MC Pilipili alikuwa ameambatana na wenzake, wasanii wenzake pia, akina Benpo, akina Matonya na wengine watu wengi ambao wameungana kwa pamoja kwa ajili ya kufanya hili jambo. Tunataka MC Pilipili utuambie kidogo ni kwa nini mmeamua kufanya hivi, kumpongeza mama kwa miaka miwili aliyoifanya, lakini pia kwenda kuwatembelea wahitaji kwenye hospitali ya afya ya Chamwino. Kwa kifupi sana.
Mara nyingi nasema sisi kitu cha thamani ambacho tunacho, tuna majina, na unajua kwamba hata kwenye Biblia alisema kwamba heri jina jema, umeona, kuliko mali na dhahabu, kwa sababu unapokuwa na jina una uwezo wa kupata watu.
Ndio.
Kwa hiyo namshukuru sana Ben Pol ambaye ameisimamia vizuri sana. Ben Pol akiwa amepata ushauri mzuri na kuongozwa vizuri sana na kaka yetu Ima kutoka pale AFM ambao wamesimama na sisi vizuri kuweza kuhakikisha kwamba tunafanya kitu kikubwa kwenye kuja kusaidia. Tunajua kwamba katika hii zahanati ama kituo cha afya cha hapa Chamwino tayari kina vitu vingi ambavyo mama ameshafanya. Katika kusherehekea miaka yake hii miwili, tumeona ya kwamba angalau tuchangie dumu moja ambalo limetolewa na ndugu zetu wa Infinity, na tumetoa hilo dumu, tanki la maji, lakini pia na ule mfumo wa maji.
System.
Umeona system ya maji, yes, ya kuhakikisha kwamba inafika kwenye wodi ya mama na watoto, lakini pia na kule leba.
Ndio. Ndio.
Sababu tunajua kwamba unapofanya hivyo unawasaidia watoto. Unapowasaidia watoto na kina mama unalisaidia taifa, kwa sababu taifa linatoka kwa kina mama.
Ndio.
Na namshukuru sana, na najua kwamba Ben Pol na kampuni zote ambazo zimeshiriki wakiwemo AFM, wakiwemo pia Infinity, wakiwemo Boa Bank ambao Bank of Africa wametoa pikipiki tano, ambazo pikipiki tano tunaikabidhi jeshi la polisi kwa ajili ya kuweza kuimarisha ulinzi na vitu vingine ambavyo wenyewe wale wamejitolea.
Infinity. Ndio.
Lakini pia AFM wametoa mafagio, wametoa vitu vingi sana vya usafi, na leo umeona tumekuwa na mechi, lakini pia tumefanya usafi.
Vitu vingi. Ndio.
Watoto wanafanya hivyo ili kuweza kuwasaidia kina mama, kwa sababu unajua kina mama maisha yao yamejaa uchungu. Kina mama wanapokuwa katika siku zao wako wanaingia kwenye uchungu.
Ndio.
Kina mama wanapozaa, wanapoenda kujifungua, wanapitia kwenye uchungu.
Chungu.
Kina mama wana vitu vingi na mambo tofauti tofauti ambayo mengi yana uchungu katika maisha yao. Na ndio maana nimesema ya kwamba kama una jambo la kumpunguzia mama uchungu, lifanye. Na kina mama na watoto wapo kwenye moyo wa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Na ndio maana Mama Samia Suluhu Hassan amehakikisha ya kwamba katika kila hospitali na kila zahanati, katika sehemu ya mama na mtoto ameweka majengo mazuri, ameweka vifaa vizuri katika miaka yake hii miwili anayoifanya. Kwa kweli kwenye zahanati ambazo zimejengwa, kwenye zimeletewa vifaa vingi sana vizuri, na hiyo ni kumpongeza mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye ameupiga mwingi. Lakini pia mama yetu Samia ukiangalia sasa hivi ameweza kusimama vizuri sana hata na upinzani. Kwa hiyo demokrasia ameweza kufanya mambo ambayo tuliamini yasingewezekana na kuonyesha yeye ni rais wa wote.
Yes.
Yeye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini madhari ameweza kuwa rais, ni rais wa vyama vyote, rais wa wananchi wote.
Vyama vyote na wananchi wote.
Tumemwona juzi akiwa kwenye mkutano mkubwa wa kina mama wa Chadema akionyesha hawa pia ni watu wangu, na mama akiitwa na TLP ataenda, akiitwa na CUF ataenda, akiitwa na watu wote ataenda, kwa sababu yeye ni rais wa wote.
Chadema. Ndio.
Ingawa tunajivunia kwa sababu mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi. Chochote ambacho unaweza ukaifanya hata kidogo ili kumsupport Mama Samia Suluhu Hassan kifanye. Unapomsaidia hata mwingine ambaye hana chakula, unapomsaidia mwingine aliye mgonjwa, huo ndio Tanzania, huo ndio uzalendo, umeona, huo ndio upendo, na huyo ndio mama ambavyo yuko pamoja na sisi. Kwa hivyo Mama Samia Suluhu Hassan, hata katika uchaguzi ujao, mama aende, mama apite, kwa sababu nchi imetulia, maendeleo yanaonekana dhahiri, sio kwa maneno, lakini maendeleo yanaonekana dhahiri. Furaha watu tunayo nzuri, Tunaishi kwa upendo. Sasa hivi hata chama cha upinzani haukiangalii na gubu, haukiangalii na uchungu, unakiangalia kwa upendo, ukijua tunatofautiana misimamo, lakini sisi bado ni Watanzania. Huyu ndiye Mama Samia Suluhu Hassan, bingwa wa demokrasia Afrika Mashariki na Kati, na pia zaidi ya yote ni mwanamke, na anafanya hivyo vizuri si kwa sababu ya jinsia alionayo, lakini kwa sababu ya uwezo ambao anao, capacity to think, hekima nzuri ambayo anayo Mama Samia Suluhu Hassan, anaupiga mwingi, anafanya vizuri. Tanzania wote ambao wananitazama sasa hivi wana nafasi nzuri sana popote pale ambapo wapo, chochote unachokiona kama kitu hakijakaa sawa, unajua kinakuhitaji wewe. Amka asubuhi, fanya usafi, panda miti, kata rushwa, fanya jambo zuri kwa ajili ya nchi yako, utakuwa umefanya jambo zuri kwa ajili ya Mungu mwenyewe. Yep. Unafanya vizuri, lakini tusahau kwamba the king is back, mfalme amerudi. Na sasa hivi siku ya Pasaka tuna show kubwa sana Iringa pale, show kubwa sana Iringa pale, na sikukuu ya Idi tuna show kubwa sana Masasi. Na kwenye kila show ya sikukuu ya Pasaka itakayofanyika pale Iringa, tukishamaliza ile show sehemu ya mapato tunaenda kugawana na shule ya viziwi. Kuna shule pale Iringa ambayo ina watoto ambao wana ulemavu zaidi ya mmoja. Yaani wewe kwenye maisha yako pengine umemwona kipofu, lakini kuna sehemu ambayo unamkuta mtu kipofu alafu kiziwi. Ipo shule inafanya. Kuna mtu kipofu alafu kiziwi alafu bubu wapo. Kwa hivyo wote hao tunaenda kusimama nao kule. Lakini pia tutakapokuwa kule Masasi, kuna shule pale ya Masasi Primary mchanganyiko, kuna watoto zaidi ya 65 ambao ni walemavu. Kuna ambao hawawezi kutembea, kuna ambao hawawezi kusikia, kuna ambao hawawezi kuona, lakini wanasoma, wanahitaji wa vitu vingi sana ambavyo tukisimama kwa pamoja pia tunaweza tukawasaidia. Kwa unaweza ukajua namna gani unaweza ukawasaidia, tafadhali unaweza ukacheka namba yetu hapo chini ama Instagram MC Pilipili, alafu ukasema inakuwaje au tunafanyaje, alafu tukaenda tukafanya kitu kizuri. Lakini the king is back, MC Pilipili amerudi, na mimi namshukuru sana Ben Pol kipekee, nashukuru sana mheshimiwa mbunge wetu wa hapa Mheshimiwa Ndejembi, Mdee Ndejembi na naibu waziri, lakini pia na mbunge wetu wa hapa Chamwino ambaye amefanya vizuri sana, alifika na akaona makabidhiano. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana sana.